Tumefika Busongora kwa sababu moja kuu. Tutahitaji kuongeza watumishi hapa, wachungaji. Tutabariki wachungaji watatu na wazee wengine wa kanisa na mashemas wataongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio kazi imenifanya nifike hapa. Nilitamani ningetuma mwingine, lakini kaona wana Busongora hawatanielewa. Afadhali nifike ili pia muweze kunielewa kwamba tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitafundisha neno la Mungu hapa na baadaye nitahitimisha kwa kuwabariki wachungaji watatu. Tukishamaliza hiyo na wale wengine tutawabariki. Kazi iliyonileta hapa takuwa nimemaliza. Asifiwe Yesu. Naomba nisome neno la Mungu sasa. Andika hivi, wewe unayeandika: kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Niombe msomaji wangu, tunaanza kuliangalia neno la Mungu. Hebu tuanze na Waebrania. Tuanze na Waebrania 12 na mstari wake. Waebrania 12, tuanze na mstari wa 14.
La Mungu linasema hivi:
Ehe.
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ya. Ndio.
Niendelee.
Ehe.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Ya. Asifiwe Yesu. Tafuteni kwa bidii, sio polepole. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa naye. Hebu mtazame mwenzako, mwambie una amani na mimi? Wamama, muwatazame mwenzako, mwambie una amani na mimi? Amesemaje? Hilo ndio somo letu leo. Asifiwe Yesu. Kipo kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Hicho kikikosekana, huwezi kupata mafanikio kwa jambo lolote, kwamba ni kanisani au katika ndoa, kikundi chochote, kama ni kwaya, umoja wa kina mama watumishi, CYM au huduma yoyote ile kanisani na kadhalika. Kikikosekana hicho kitu, huwezi kufanikiwa. Nacho ni nini? Ni amani na watu. Tafuta kwa bidii uwe na amani na watu wote. Sisi tumesema tumeokoka. Tumeokoka, tunampenda Yesu. Kama umeokoka na unampenda Yesu na tumaini lako ni la kwenda mbinguni, lazima uwe na amani na watu. Kama inashindikana, Fanya bidii. Anasema tafuta kwa bidii. Bwana asifiwe. Nini maana ya amani? Amani ni nini? Ni hali ya kawaida. Amani ni usalama, ni kinyume cha fujo au vita, ni hali ya utulivu. Katika Kiswahili cha sasa, Kiswahili sanifu, ukurasa wa 6 utapata hiyo. Hiyo ni kwa maana ya kawaida, ni usalama, kinyume cha fujo au vita, ni hali ya utulivu. Hii hali ya utulivu ni ya muhimu sana kwa mwenda mbinguni. Acha kuishi kwa kejeli, mwenda mbinguni, ishi kwa amani. Sisi sote ni watu, kwa neema ya Mungu, Mungu ametuita vyovyote vile tulivyo. Asifiwe Yesu. Lazima tuwe na amani na watu wote. Mtu mwenye amani na watu wote hawezi kubagua watu. Aliye na amani na watu wote anawapenda watu wote. Nikupe mfano. Katika watoto uliowazaa unampenda nani, unamchukia nani? Maana wote si ni watoto wako. Wazazi wengi tuko hapa, Mungu amekupa watoto, yupi unampenda, yupi humpendi, na wote ni wa kwako. Hata kama ana tabia mbaya, ni mtoto wako, au vipi? Sasa utampeleka wapi? Si ni wa kwako huyo? Biblia inasema tuwe na amani na watu wote, tafuta kwa bidii amani. Maana ya amani kibibilia sasa, maana ya amani kibibilia, neno hili amani Kiyunani linaitwa shalom, likiwa na maana ya kuwa na afya nzuri au hali ya kuridhika au usalama. Nitarudia. Kibibilia neno amani, wenzetu wa Yunani wanaita shalom, likiwa na maana ya kuwa na afya nzuri au hali ya kuridhika ama usalama. Niko salama, ndio maana ya amani. Sasa katika Biblia inazungumza neno hili na linakaza, anasema fanya bidii. Kwa nini bidii? Usilete mzaha hapa. Hata mke wako akigundua huna amani naye, hawezi kuwa na furaha kuishi na wewe. Ngoja nikupe mfano mmoja. Huko kwetu Sumbawanga iliwahi kutokea kwa watu tu walikuwa hawajaokoka, hawamjui Yesu. Baba mmoja alimwambia mke wake hivi, mama, nina taarifa zako kwamba huwa unachepuka, tena unachepuka na fulani. Yule mama akasema, umeanza wivu wewe, huo ni wivu? Sasa nina wivu mimi? Sema hey, mimi sina neno, ila mimi nimekuambia hiyo tabia mimi sipendi. Akamwambia zaidi ya mara tatu.
Yule mama anapinga, anasema una wivu sana. Yule baba akasema, kama nina wivu sawa, naomba unisamehe kwa wivu wangu. Siku moja yule baba akakusula alilonalo, akamwambia mke wake, mimi nasafiri huko, nitakaa siku hizi 3, halafu nitarudi. Mke wake akasema sawa, safiri salama. Akampigia simu mwenzake akasema, wewe jamaa ameondoka, atakaa siku hizi, njoo tuendelee, leo tukutane shambani. Wakakutana shambani. Kuna vinyumba kule mashambani watu wanajiwekeaga ili mvua ikinyesha wajihifadhi. Kumbe yule ndugu anafahamu hata wanakokutaniana kule kule shambani. Mahindi yalikuwa ndio yanachanua sasa. Wanaenda njiani wanaongea na yule jamaa yake, wanaenda. Mama akaingia ndani ya nyumba ile ya shambani, na baba naye akaingia, ameinama tu hivi, jamaa akaachia mkuki hapo. Pa! Yule bwana akasema, Pi! Sasa hakumwambia mke alichokijua, akaona hapo imeshakuwa shida, ni mbio. Mama anasema, we kuna nini? Jamaa mbio kabisa, anakimbia, kakimbia, kakimbia. Sasa wale mnaojua mishale huwa wanaweka na sumu kwenye ile mishale. Amekimbia mpaka kijijini. Alipofika mlangoni kwake akaanguka hapo hapo na akafa na kufa. Lakini ana nini? Ana mshale mgongoni. Yule baba hakujionyesha, akaenda huko alikokwenda siku ngapi? 3. Na misiba ya kule wanaweka siku 4. Bwana akarudi nyumbani. Habari za hapa mama? Nzuri, ila hapa kwa jirani kuna msiba. Yule baba ameanguka mlangoni kwake akafa, ila alikuwa na mshale wapi? Mgongoni. Yule bwana akasema, poleni sana, mambo haya, poleni sana. Akakaa kimya. Shughuli za mazishi zikafanyika, lakini yule mama anawaza, hivi kweli ule mshale sio baba John kweli? Na yule bwana yuko kimya, haongei chochote. Yule mama akifikiria, hivi ule mshale sio baba John kweli? Mimi na mashaka. Anajaribu kumzunguka mume wake, lakini yule mtu amekufa kwa mshale bwana. Kuna mtu amempiga. Mume yuko kimya tu, yuko kimya, hasemi chochote. Yule mama alikaa siku 3. Alipokaa siku 3 akaona hamna, akafungasha vyombo kimya kimya, akanyoka huyo. Mume hajamfukuza, hajasema lolote. Alipofikia mahali akaamini lazima ni huyu, maana alikuwa ameshaniambia mara ngapi, na huyu amempiga mshale, naye ana tabia ya kutembea na mshale. Sasa kama amemuua yule, mimi nitabaki salama? Ule usalama ulishindikana kwa yule mama. Akafunga begi lake, akaamua kwenda kwao, na jamaa hakumfuata, akakaa kimya hivi hivi mpaka leo. Shida ya kukosa amani.
Matokeo yake ni hayo. Ndio maana Biblia inasema tafuta kwa bidii, kazana. Kwa nini sina amani na mama Happy? Kwa nini jirani sina amani naye? Kwa nini? Tafuta. Bwana huonekana mahali penye amani. Pasipo na amani Mungu haonekani. Neno bidii maana yake ni jitihada au juhudi. Ikiwa utaona kuna mtu hana amani, huna amani naye, fanya jitihada au juhudi, tafuta amani naye. Hii ni muhimu sana, na hasa kwa Mkristo halisi. Kwa Mkristo halisi, mwambie tena uliyekaa naye, una amani na mimi? Kuna watu wanakosa amani hata kukaa hivyo mlivyokaa. Akiona umekaa pale, yeye anaenda kukaa kule. Si unaona? Yaani hapa anaangalia tu. Hivi mzee Luka yuko wapi? Amekaa kule, mimi nakaa huku. Amekaa kule, mimi nakaa huku. Hana amani naye. Utaishi na hali hiyo mpaka lini sasa? Ili iweje? Kwa nini unakaa huna amani? Biblia inasema tafuta kwa bidii uwe na amani na watu wote. Tafuta kwa bidii. Yesu mpaka anasulubiwa bado anasema Baba uwasamehe, maana hawajui wanalolifanya. Bado alikuwa na amani nao, hata wale wale wanaomsulubisha. Unaweza hiyo? Ndipo Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, si ndio? Adui yako akiwa na kiu mpe maji, tena mpe ya baridi, anywe kiu iishe. Usimwogope adui yako. Ukimwogopa unampa shetani nafasi. Mpende adui yako. Alipaye kisasi ni Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, watumishi wa Mungu, tupendane, tusibaguane. Kuna watu wanafika mahali, mimi kabila hili siwezi kuoa, mimi kabila hili siwezi kuolewa. Leo watoto wetu wanaoa wazungu. Semeni sasa. Kijana mmoja ameenda Ulaya, amerudi ameoa. Mkamwana analetwa nyumbani, amepiga hii pensi pensi. Katoto amekaweka mgongoni, wala hawana bebeo bwana. Anaweka mgongoni, anafunga kama begi la mgongoni. Alafu anakuja anamwambia mama shikamoo. Anapita tutumapaja tuko nje na nini, tuko nje, mama shikamoo. Sasa utafanyaje sasa? Haya ndio yametukuta sasa. Haya mliokuwa mnasema kabila fulani hasiwezi kuoa, hayo nayo sasa utafanyaje? Utafanyaje? Si yametukuta? Wenzetu wanaita utandawazi. Yuko huru kufanya chochote kile. Tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mwalimu mmoja anafundisha somo la uinjilisti, tena alikuwa mzungu yule, akasema sasa mabwana, tutakwenda kuhubiri injili leo. Mko tayari kuhubiri?
Watu wasema sawa, tuko tayari, tuko tayari. Sema ingieni kwenye gari. Wakaenda, akawapeleka beach. Wanawake wanaoga uchi, wanaume wanaoga uchi. Akasema sasa tunahitaji kuhubiri hawa watu. Watu wasema fu mashetani, fu mashetani, ni mashetani. Fu. Sasa hapana mabwana, hawa sio mashetani, ni watu wanahitaji kuhubiriwa Injili. Ilikuwa muziki, ili barua, si ndio wahubiri wa Injili nyie? Kaja binti moja kanisani kwangu, ana kimini, magoti yako chini, akikaa paka nakaa namna hii, haweki hata nguo. Mashemasi wakasema hamna bwana, tumfukuze kanisani. Nikasema msifukuze, mtafukuza na TRA kanisani, tafadhali tuende polepole. Nikasema acheni, mwacheni. Tukakaa naye. Watumishi wa Mungu, fundisheni watu. Asifiwe Yesu. Sio unakaa unakemea kemea tu, ni kufoka tangu asubuhi mpaka jioni, unafoka. Unafokea nani wewe? Hata watoto wako wamekushinda. Tukakaa na yule binti, tukaanza kumfundisha. Nina somo moja linaitwa mavazi. Nikaanza kumwelekeza taratibu, nikaanza kumwelekeza taratibu, akaanza kuondoa vimi. Ameolewa yule binti kanisani, sasa na watoto wawili. Ameleta mchango wa viti 150 kanisani. Hivyo viti tukavipata. Fundisheni watu, sio kufoka foka tu. Ndio maana nasema Abiudi, chapa kitabu, watu waende shule. Huo sio utaratibu wetu, huo sio utaratibu wetu, huo sio utaratibu wetu. Utaratibu ni nini sasa? Yohana Mbatizaji akiwa anahubiri Injili, sauti yake ilisikika maili nyingi sana. Leo inawezekana? Twende na wakati, mambo mengine. Huwezi kumhubiri mtu wakati huna amani naye. Uwe na amani naye kwanza. Ukiwa na amani naye unampata kwa wepesi, si ndio jamani? Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nikishavaa vazi la uinjilisti, siku moja nikaingia baa, niko na kijana wangu Hezekia, tukaingia baa na sisi tukakaa kwenye baa. Binti moja mrembo akaja na makucha ya hivi. Vipi wakina kaka, niwasaidie nini? Tukaambia kaa hapa kwanza kidogo. Sasa vipi, nilete ya moto au ya baridi? Tukasema kalete soda. Kalete soda, ulete moja na mimi uniletee moja, na wewe uchukue moja. Akajua ameopoa, kakimbia, kaenda kaleta soda, akaweka. Usimlaumu, narudia tena, uchungaji ni kazi. Muujiza wa kwanza ni kumtoa mtu dhambini amjue Kristo, ubadilishe tabia zake. Sio kazi rahisi. Wala watu wanadhani muujiza ni mtu alikuwa mlemavu ametembea, ni mtu alikuwa, acha hiyo. Muujiza namba moja ni kumhubiri mtu akaokoka. Akakaa hapo, tukaanza kumtwanga Injili. Unasemaje dada? Nyetu sijui mnasemaje, au nimwambie na mwingine aje, maana naona mko wawili. Tukasema tulia, usiwe na pressure, kunywa soda, umeshakutana na kirungu hapa, tulia. Tulimtandika Injili, tukamwongoza sala ya toba. Kesho asubuhi kanisani.
Ni mwimbaji anaimba vizuri. Sasa wewe unayefokea watu, kuwapi kusaidia watu? Tusaidie watu. Watu wameharibika, watu wana hali mbaya, watu wana maisha mabaya. Tuwasaidie watu, tusiwalaumu watu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hapana Bwana asipokuwa nao. Tuwafundishe watu neno la Mungu. Asifiwe Yesu. Mfanye yule mtu awe rafiki, awe rafiki. Akiona una amani naye anakusikiliza, si ndio? Upo mpaka pale. Tafuta kwa bidii, itakusaidia sana. Ikiwa utaona kuna mtu huna amani naye, hata kama ni mke wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni mzee wa kanisa lako, nenda kamwambie mzee wa kanisa, nimekuja, mimi naona sina amani na wewe kwa sababu ulifanya 1, 2, 3 na mimi sikukuelewa. Mtaongea naye ataeleza na wewe utaongea, alafu mnafanyaje? Mnamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Mnafanyaje? Mnamaliza. Sio kulibeba neno. Anasema hivi, ngoja mimi atanitambua. Wala hujui kama alisema, hujui kama ni uongo, hujui kama ni umbea, huelewi, unabeba. Utakufa siku si zako wewe. Maana unabeba vitu mwisho vitakulemea, si ndivyo? Maliza. Acha kila mtu afe na mambo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Achilia na wewe utaachiliwa, si ndio? Samehe na wewe utasamehewa. Kanisa la Mungu, tupendane. Mwambie mwenzako, unanipenda? Unanipenda? Siku moja nilisema dawa ya uongo ni ndogo tu. Na mimi kanisani kwangu washirika hawajaji ovyo ovyo. Kuleta umbea. Ukileta umbea umejileteleza. Naambia, fulani alikuwa anasema hivi, anasema hivi. Yaani mimi nikamshangaa kweli. Yaani ndio tabia yake. Naambia kamata, kamatilia hapo hapo. Ndio nainua simu. Sasa usitoke. Halo? Hebu njoo sasa. Kimbia mara moja njoo hapa. Anakuja, nasema kaa hapo. Endelea kusema sasa. Utaona mchungaji naye hanaga kadogo. Mchungaji naye sema sasa. Ndivyo tunavyowasaidia wambea. Sema wambea, waongo, tunawasaidia kwa njia hiyo. Umelileta hilo? Hey, fulani njoo, fulani njoo, na fulani njoo. Haya, anza kueleza. Utaona hapana, mimi sikuwa na maana hiyo, nilikuwa na maana tu nzuri. Ieleze sasa maana yako nzuri. Si amekuja? Akirudia huyo atakuwa ni agent wa shetani. Lakini kama ni wa kurekebeka, siku hiyo ndio mwanzo na nini na mwisho. Na watu wengi hata wamefika mahali hawashauriwi. Nikapata taarifa za mama mmoja mfanya biashara, taarifa zake sio nzuri, na yule aliyeniambia akasema, mchungaji muite umwambie, akikataa uniite mimi.
Nikamwita. Sasa mama, kuna moja mbili hivi, ni kweli sio kweli? Kwanza aliyekwambia ni nani? Namtaka aliyekwambia, maana walokole siku hizi ni waongo sana. Nani aliyekwambia? Nani? Nani? Nikasema mama, twende polepole. Ukisikia kitu nazungumza mimi pole pole mama. Nasema hivi, inasikika wewe tabia zako ni hizi, tabia zako ni hizi. Unasemaje? Nataka kwanza aliyekwambia. Aliyekwambia ni nani? Unamtaka aliyeniambia mimi? Haya, simama hapa hapa. Nikainua simu. Halo, niko na mtu wako hapa, anataka aliyeniambia habari hizi. Yule mama akasema anataka. Sema hey, ngoja nije. Ngoja nipande boda boda. Boda boda niwaishi. Tayari ameshafika. Yule mama aliyekuwa ananibabaisha kwa maswali mengi, alipomwona yule mama naingia na, yule mama ni mjasiri, akasema wewe unakataa. Tulipokuwa pale Mpimbwe kwenye gesti, tumeenda kulangua mipunga, chumba namba 7, ulikuwa na nani? Tulipokuwa kwenye gari, gari limeharibika njiani, tumelala porini, ulikuwa unafanya nini na yule kijana anaitwa Zakaria? Ehe, tulipokuwa hapo kwenye mashine za kusaga tunakoboa mipunga, ehe, ulifanya nini kwenye gesi ile na fulani? Yule mama anatamani ardhi ipasuke na haipasuki, yupo tu. Sema sasa, sema sasa. Alianza kupiga magoti, mchungaji nisamehe. Nikasema sio mimi nikusamehe, jicho la Mungu lilikuona. Omba msamaha kwa aliyekuona, maana mimi sikuwepo. Ndio tunamuongoza sala ya toba. Hawa ndio washirika wa miaka ya leo. Uliniona? Uliniona? Shahidi wako ni nani? Shahidi wako ni nani? Unataka na shahidi? Siku moja utampata. Utakatifu. Kwanza nisomee Wagalatia 5:22. Galatia 5:22. 22.
22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndio. Ehe. Ehe. Alafu. Alafu. Ehe. Bwana sifiwe sana. Ndio. Alafu.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Jamani, imefika mahali tuambiane ukweli. Uwezi ukatembea na fikisu za watu moyoni, huna amani nao, unadai unaenda mbinguni. Huendi ng'o. Labda mbingu yako ya mbanga hapo juu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na ule utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kama tumeokoka, tutende mema na tunda la Roho liwe katikati yetu. Mungu mwenyewe atuongoze, Mungu mwenyewe atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Utakatifu. Nisomee Petro wa kwanza 1:15. 1:15 Petro wa kwanza.
Bali kama yeye alivyo aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ehe. Ndio. Ya.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Na watakatifu lazima wawe na amani na watu wote. Asifiwe Yesu. Lazima wawe na amani na nini?
Na watu wote. Muulize mwenzako tena, una amani na mimi? Kama huna amani na mimi kwa sababu nilikukopa hela yako sijakurudishia, kama huna amani na mimi kwa sababu, kama mfano vijana, ulichumbia aliyechumbiwa, kaeni huko muelewane, usikae na chuki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na pengine kama nilivyosema jana, wasichana wakati mwingine wana hofu ya maisha. Pengine aliona sasa wewe ni mvivu wala hufanyi hata kazi. Maana shida ya wasichana ni waoga sana, huwa hawajui wanakokwenda. Ingawa wakati mwingine nimewapongeza wanawake, wana imani kubwa sana. Unaona anakupenda na anaamua kukufuata, wala haelewi kama unaenda kumchinja, hajui. Na sisi tumeweka na pambio, tembea pole pole dada mele, tembea pole pole pole. Anaenda anatembea pole pole, wala hajui kama anaenda kupigwa, hajui itakuwaje, hajui, anakufuata tu, anakufuata tu. Na nyie wanawake mna imani kubwa nyie.
Amen.
Lakini pia wana hofu, huyu anayenioa atanitunza, huyu anayenioa yukoje, tutaishi kweli? Ingawa na nyie mnajaribiwa, mnawaza sana, ana nini, ana nini, anafanya kazi, je, ni mfanya biashara, ana gari, ana pikipiki. Na mimi nataka nikwambie leo, pikipiki haioi, kazi haioi, wala biashara haioi. Anayeoa huwa ni mtu. Sema amina. Maana vyote vyaweza kutoweka, vyote vinaweza kuisha. Sasa kama uliolewa na biashara, biashara imeisha sasa. Nani atakuoa? Mimi nadhani mume mzuri ni aliyeokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, huyo ana sifa ya kuoa. Olewa naye, hakuna shida. Mambo mengine mbele kwa mbele, Bwana atatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa neno hili utakatifu, maana yake ni kuwekwa wakifu, mtu aliyetengwa na kuwekwa mbali na mambo ya dunia. Huyu mtu anatunza utakatifu, amewekwa mbali na dhambi ili aweze kuwa mshirika wa karibu na Mungu. Utakatifu maana yake ni mtu aliye karibu na Mungu, hachanganyi mambo, hachanganyi, yuko karibu na Mungu wake, anajali maisha yake na Mungu. Huyu ni mtakatifu, muombaji anayetafuta mapenzi ya Mungu kila itwapo leo, ana amani na watu wote. Amen. Ukienda kumtafuta kama ni binti, hata kama hakupendi, anakukataa vizuri. Anaambia, kaka yangu mpendwa, Mungu akubariki sana. Kwanza nakupongeza kwa kunipenda, Mungu akubariki. Lakini mimi sijawa tayari kuolewa na wewe. Niombe nikuruhusu, endelea kutafuta mwingine. Ukifanikiwa nipe kadi nikuchangie. Waliookoka wanakataana vizuri. Tena amekupa na soda unakunywa. Sio kumkashifu. Wewe kwanza sio taito yangu, huwezi kunioa wewe. Una nini wewe? Una nini? Wewe una nini? Una nini wewe? Hata nguo unaazima kwa mama yako.
Viatu lazima vya mama yako. Hata ukashifu vijana wewe, we vipi wewe? Huna lolote, kapuku wa kwanza wewe. Amekuona. Na vijana wangu wala msiogope. Semesha tu. Akianza kujibu vya ovyo ovyo, hiyo ndio sasa unapata majibu kwamba kumbe mtu huyu hata Mungu mwenyewe hana. Sasa mimi nimesema nimekupenda, nina wazo la kukuoa kama utakuwa tayari. Wewe unanitukana. Sinadhihirisha sasa wewe ni mpagani. Hey. Na vijana watu wa namna hiyo, wala usiogope. Usianze mimi wananikataa, mimi huyo hana akili huyo. Nataka wewe na ambao hawana akili watakusumbua. Achana naye. Songa mbele. Na pengine jibu pia ya Mungu. Mungu ameona akuletee jibu hilo ili ujue huyu mtu tabia zake ziko namna hii. Naye yapo sana kwenye ujana. Hata mimi wakati naoa huyu mama, kuna mtu aliwahi kusema unaolewa na kijana wa ovyo, hana lolote, anaongoza tu ibada kanisani, si chochote si lolote, alafu na unajipenda eti unajipendekeza umempenda, utapata shida wewe, utapata shida wewe. Huyu mama akasema hivi, mimi sijui kama hana chochote, kama hana lolote sijui, ila nimempenda hivyo hivyo alivyo. Kama angefuata maneno ya upuuzi, angekosa mwanaume mzuri kama huyu hapa. Angekosa mwanaume mzuri kama huyu hapa. Na pengine wanaosema hivyo ndio walikuwa wananimendea, labda tawasemesha, siwezi kujua. No. Sasa tukaoana, tuna watoto wanne, tunaishi kama binadamu wengine. Asifiwe Yesu. Hata wale wengine waliokuwa wamesema wamerudi kuomba msamaha. Mama tusamehe, kwa kweli tulijaribiwa, tuliposema hivyo kumbe tulikosea. Na akasema msirudie tena. Asifiwe Yesu. Uwe na amani na watu wote, uwe na amani na matajiri, uwe na amani na masikini, uwe na amani na watu wa kila aina. Mimi ukinikuta mjini nimekaa na wafanyabiashara, utafikiri nina duka la jumla. Tunabadilishana nao mawazo. Sasa unajua hizi biashara hizi, msifanye biashara kizamani, fanya hivi, na mimi nachombeza eti kana kwamba na mimi na duka, kumbe sina, lakini natafuta amani na wao, si ndio? Kuna mtu akipata hela hapa, bega la hapa, sisi wengine bwana, sisi wengine bwana. Unapoteza muda kubadilishana mawazo na watu hawana chochote. Wewe si lolote wala si chochote. Maana aliyekupa hiyo mali ndiye aliyemnyima yule pale. Na mali huwa zinahama. Mngekuwa mnawajua watu wa mjini, ningewatajia mpaka majina. Fulani alikuwa na mali, alikuwa na fedha, leo hata katambuga hana, si ndio? Unaona zinavyohamaga. Usimdharau asiye nacho leo, huyu atakukopesha kesho. Sema amina. Unapata mtaji wa milioni 1, unatutembelea bega la hapa, na kwaya umeacha, na kusali umeacha, shamba tu wewe. Njoo kwenye makanisa, mashangingi yamekaa pale, watu wanamtafuta Mungu wao. Mali zitakusaidia nini? Watu wanamtafuta Mungu wao usiku na mchana. Unaweza ukakaa na mtu mwenye fedha ukafikiri ni rafiki yako, Sasa shuhudia atakapokuambia karibu nyumbani kwangu, karibu bwana tupate chai hapa nyumbani, karibu ndugu yangu. Unaingia kwake ndio unaanza kuona huyu mwenzetu kumbe ni wa namna hii. Yaani wewe mwenyewe utaanza kutafuta kiatu wacha wapi wewe, wala hata kwambia. Yeye anasema karibu tupate chakula hapa, mama amepika size. Wewe ndio utaanza kuhangaika, sijui niache kanda mbili wapi, sijui niweke viatu wapi. Na yeye anahimiza karibu mpendwa, karibu mpendwa, karibu mpendwa. Unaanza kuchanganyikiwa. Lakini mkiwa hapa kanisani, anapiga maombi, anaomba, amepiga magoti, anaomba, alichonacho si tatizo, sio shida, anamtafuta Mungu wake. Halo, tuko pamoja? Mwambie mwenzako acha ushamba huo, acha ushamba huo. Mungu huwa anatupa, amekupa Mungu kwa moyo wa shukrani. Mpe Mungu utukufu, usiwalingie watu. Yawezekana hata unayemlingia anavyo kukuzidi, ila yeye ana nidhamu kwa Mungu wake. Mungu atusaidie. Tunahitaji kuelewa, tupendane, aliye nacho na asiye nacho, sisi wote ni ndugu. Tumpe Mungu utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni hivi, pamoja na hayo, yapo mambo mengine muhimu ya kuangalia. Ipo hasara ya kukosa amani na watu wote. Utapata hasara hizi. Moja, maombi yako hayatajibiwa. Nisomee Marko 11:25. Hasara hizi zitakupata.
Marko 11:25.
25.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ndio. Hawezi kuwasamehe. Yeah. Sasa kuna watu wana haki kuliko Yesu aliyesulubiwa msalabani. Yaani wanajiona wenye haki. Mwenye haki ni Yesu. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Samehe watu. Hata mke wako sio vibaya ukamwambia baba, mama, naona mambo hayakwenda vizuri, mama unisamehe. Ukimwomba msamaha mke wako, ndevu hazitang'oka, wewe utabaki ni mwanaume, na mama ndiye atakayebeba mimba, na mama ndiye atakayekwenda leba, wewe utabaki kuwa mwanaume. Kuomba msamaha ni utaratibu wa kuishi kwa amani na watu wote. Sitakaa ngangali, siwezi kuomba msamaha mke wangu, siwezi kuomba msamaha mke wangu, siwezi kuomba msamaha mke wangu. Wewe ni Mungu. Mungu mwenyewe alishauriwa akakubaliana na ushauri wa Musa. Omba msamaha tu. Asifiwe Yesu. Hutapungukiwa na chochote, hata kama ni watoto wako. Usiseme mimi ni baba, nimeshasema, nimeshasema. Mwambie watoto, inawezekana nimekosea. Jamani wanangu, mnisamehe, lakini tunahitaji kujenga pamoja. Mnarudi kwenye amani wote. Kwa hiyo unaweza ukakaa, kumbe wewe mwenyewe husamehewi, utapata shida, maombi yako hayatajibiwa. Unaweza ukasoma kwa muda wako Luka 6:36, lakini Luka 6:18 na mstari wa 9 na kuendelea. Lakini Utajitenga na watu, kitu ambacho ni hatari sana. Mathayo 18:1. Ukikosa amani na watu, utajitenga na watu bila sababu. Mathayo 18:1.
Mathayo 18:1.
Ndio.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Kwetu wazima. Sisi watu wazima, hilo ako nikajaribu. Tusipoongoka kama watoto wadogo, yani sisi wakubwa tushuke kabisa, tufanane na watoto wadogo. Unapaonaje hapo? Ni unyenyekevu wa hali ya juu. La sivyo utajitenga na watu. Kila ukiona huyu, huyu mbaya, yule mbaya, na watu wamejifanya, wamejitahidi hata kuhama dini. Mimi nahama hii dini, naona wananisema sema vibaya, nahamia dini nyingine. Utamaliza dini zote. Kote unakokwenda kuna watu. Kinachotakiwa ni kuombana msamaha tu na kumaliza. Sema amina.
Amen.
Kuombana msamaha, mmalize. Lakini huduma yako haitawafikia watu. Waraka wa Yohana wa kwanza 4:20. Huduma yako haitawafikia watu. Kama kiongozi unachukia watu, huduma yako haitawafikia watu.
Waraka wa Yohana 4:20.
20.
Mtu akisema nampenda ndugu, nampenda Mungu, naye anamchukia ndugu yake, ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Muongo. Hebu rudia tena. Hako kamstari rudia.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo.
Mtu Ni muongo.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona
Anamuona.
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Yaani mpaka anashindwa nitafsirije, maana huu mstari umemaliza. Huwezi ukadai mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Wewe humpendi ndugu yako ambaye unamuona, unampendaje Mungu ambaye humuoni? Si tunaambiana uongo hapo sasa? Na hawa ndio wamejaa makanisani. Tuwe waangalifu, siku zimeisha. Ipo faida ya kuwa na amani na watu wote. Luka 2:52. Huduma yako itapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia.
Luka 2:52.
52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Amen. Ana amani na watu wote. Huduma yake inakuwa, huduma yake inapata kibali. Na leo kwa neema tunaokolewa. Hakuna cha masikini wala tajiri, aliyesoma ama mbumbumbu, wote imani yetu ni moja na mbingu yetu ni moja, na ndiko tunakokwenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huduma yako itapata kibali, lakini maisha yako yatakuwa ya ushuhuda kwa watu wote. Sasa hapa unaweza kusoma Petro wa kwanza 2:12. Petro wa kwanza 2:12.
Petro wa kwanza
2:12.
2:12. Neno la Mungu linasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Amen.
Hata kama wamekusingizia, huyu bwana amefanya hivi, huyu bwana yuko hivi, huyu bwana yuko hivi, usiwe na wasiwasi. Nina somo moja, sina muda hapa. Ninasema hivi, watu wenye mbaraka wa kipekee ni watu wa aina gani? Ni watu wanaosingiziwa. Unasingiziwa tu, hujafanya chochote, huja nani chochote. Na wengi wamekata tamaa, wengi wamevunjika moyo. Mimi naacha, na kwaya naacha. Usiache mama, kaa hapo hapo. Nyakati za watu tuliookoka kuishi kiubabe. Sasa mtu mmoja kapanga nyumba ya mchawi, amelipa bili kodi mwaka mzima. Yule baba anakuja anasema, hamna mwana, uhame kwenye nyumba yangu, mambo yangu yanaharibika. Akasema siwezi kuhama, maana nimelipa. Nimelipa. Kuita balozi, balozi anasema lakini wewe na wewe una matatizo. Hapana, huyu amelipa bili ya mwaka mzima. Yule baba ilibidi ahame kwenye nyumba, aende mashambani na shughuli zake. Mlokole alibaki anaimba haleluya haleluya kwenye nyumba sio ya kwake. Siku chache yule baba akasema, sasa wewe mtumishi wa Bwana, tuelewane, hiyo nyumba nikuuzie. Akasema hayo ndio maneno, ni kumtoa nyoka pangoni mwake. Tunaishi kiubabe miaka ya leo. Sema amen.
Amen.
Kamata Yesu, simama naye, lala naye, amka naye, safiri naye, usimwache. Yesu ni rafiki yetu mpendwa, hatuachagi. Wanaokuchukia, wanaokuwazia mabaya, mabaya yatawapata wao, wewe utabaki salama.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanaokuchukia, chuki itawageukia wao, wewe utabaki salama.
Amen.
Ishi kwa amani na watu wote, na Mungu atakurehemu. Mungu akubariki.
Amen.
Jamani, Mungu akubariki.
Amen.
Mwambie mwenzako na amani na mimi.
Una amani na mimi?
Mwambie tena, nimekukosea nini?
Nimekukosea nini?
Tusameheane.
Tusameheane.
Tunataka kwenda mbinguni.
Tunataka kwenda mbinguni.
Sio nyakati za marumbano hizi, ni nyakati za kumtafuta Bwana. Tumaini letu ni kwenda mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu simama kidogo kwa miguu yako. Simama kidogo kwa miguu yako. Kama miguu yako ni mizima, maana hata hivyo Yesu umepewa bure tu, hiyo ulinunua. Simama kwa miguu yako. Nani, nauliza swali, ambaye unaona amani inapotea? Nyosha mkono pale ulipo. Wakati mwingine unajikuta huna amani, kama umekwazika vile, fulani amenikwaza, huna amani, furaha imeondoka. Hebu nyosha mkono hapo hapo ulipo nikuombe. Asante mama, asante mzee wangu. Huna amani. Usijifariji. Kuna watu hawana amani na waume zao, kuna watu hawana amani na wake zao, kuna watu hawana amani na walimu wao wa makwaya, kuna watu hawana amani na wachungaji wao, kuna watu hawana amani na jumuiya zao na maeneo yao wanakoishi majirani. Huna amani nao. Nyosha mkono pale ulipo. Nyosha mkono pale ulipo. Hata kunyosha mkono ni tatizo. Si nataka nikuombee tu. Sasa njoo hapa mbele, ili wachungaji wanapokuombea wewe wanakuona. Pita hapa mbele.
Iye Bwana ani ipo kijito cha damu ya Yesu Mwokozi wetu, ioshacho oshacho
Wote tuimbe wimbo huo na wote tupite hapa mbele.
E Mwokozi, e Mwokozi, damu yako siku zote ina nguvu kuokoa, kuokoa wenye dhambi mataifa. Oh, mataifa, mataifa yote, mataifa, mataifa yote, kuokoa wenye dhambi mataifa yote.
Nifuate kwa sala hii, nifuate kwa sala hii. Fungua moyo wako unifuate kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Sina amani muda mrefu. Yesu nisaidie, nahitaji kuwa na amani katika jina la Yesu. Nahitaji amani, amani yako Bwana ipitayo akili za wanadamu, yatosha kunisaidia. Yesu nitakase, nihurumie. Nini hiki kinachonikosesha amani? Ninakikataa kwa jina la Yesu, ninakikataa kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, nahitaji kuwa na amani na watu wote katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Inua mikono yako juu, anza kumwambia Bwana, naomba unipe amani. Kama kuna kitu kinazuia amani, nakikataa kwa jina la Yesu. Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu,
Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai,
neno lako limehubiriwa, neno lako wana wako wamelisikia.
wewe mwaminifu na wa haki, wewe ni Mungu hakika, Mungu wa upendo.
Nini kimemzuia amani?
Amani yako, amani yako, amani yako itawale, amani yako ingie, amani yako Yesu ikamiliki.
Mama huyu, binti huyu, baba huyu, kama ni mapepo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka,
Sante Yesu, sante kwa amani, sante kwa amani, sante Kristo kwa watoto wako.
toka, shusha amani kutoka kwako Bwana, ishuke juu ya watu wako katika jina la Yesu.
Wape amani, wape amani, wape amani, kae na amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakwenda kinyume kila kinachoondoa amani katika mioyo ya watu, toka, funguka, achia kwa jina la Yesu.
Yesu ni mwenye rehema nyingi, mwenye rehema nyingi, mwenye rehema nyingi, mwenye rehema nyingi, mwenye rehema nyingi kuliko dhambi zetu.
Achilia amani juu ya watu wako, watu wako wafunguliwe, wakujue Kristo kuwa wewe ndiye pekee uletee amani ya kweli.
Sante Mwokozi, sante Yesu Kristo. Haleluya. Wastahili Bwana, wastahili Mungu wetu kwa neema yako, wastahili Mungu wetu kwa jina lako Yesu.
Tawala maisha yao, takasa, safisha kwa jina la Yesu Mwokozi.
Asante.
Nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa na mtu hamsameshani, leo nenda kaseme, nimekuja nataka tutengeneze amani pamoja. Nenda, jitahidi uwe na amani na watu wote, na Mungu akubariki. Sasa muda wetu sio rafiki, niombe wagonjwa. Simama hapo hapo ulipo. Wagonjwa, simama hapo hapo ulipo. Nimwombe katibu wangu Mnubi, njoo uombe kwa ajili ya wagonjwa
Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, uishie milele mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, mfalme mwema.
katika jina la Yesu.
Tunashuhudia matendo makuu na ya ajabu ambayo unayatenda siku zote, maana umesema katika neno lako ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kazi zako.